Na taarifa za mjini tayari zimeshasema Mohamed Salah anamaliza contract yake pale Liverpool, anataka kurudi Afrika kucheza mpira. Ameangalia timu za Afrika, ameona mimi nataka kucheza Simba Sports Club.
Kwa hiyo nilitaraji pengine labda kusikia chochote au mkakati wowote kimkoa ili hiyo timu isije tena ikashushwa, maana Morogoro inaaminika kwamba ndio kitovu cha wachezaji mpira wa miguu Tanzania. Hata ukienda kule Dar es Salaam katika zile timu zetu kuu Simba na Yanga, wachezaji wakuu waandamizi katika timu zile wanatoka Morogoro, na katika timu hiyo hiyo ya Mtibwa. Kwa hiyo nilikuwa na shauri au naomba labda mkuu wa mkoa angetupa kidogo, je, hiyo timu ya Mtibwa sasa tuna mikakati gani ambayo itakuwa endelevu isije ikashuka tena alafu tukahangaika. Tunatamani sana kuiona Simba na Yanga Jamhuri. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Uwanja wa CCM Jamhuri ni sawa na CCM Mkwakwani, ni sawa na CCM Kirumba. Tulichofanya Mkwakwani nikiwa Tanga, wakati Coast wanataka kucheza michezo ya usiku, hamna taa, tulikubaliana tukachukua pesa halmashauri jiji la Tanga likainvest, tukapata milioni 100 za jiji, tukapata na milioni 100 za wadau, na Azam wakaja wamefunga taa. Ukiona pale Mkwakwani mpira unachezwa usiku ni kwa sababu ya hiyo. Nilisema hapa mwaka juzi, mwenyekiti, wala simunyi maneno, nilisema tuweke taa Jamhuri. Nikasema tena tubadilishe majani Jamhuri. Nikaambiwa kile kiwanja cha CCM, nikasema CCM, ukisema CCM maana yake nini? CCM ndio sisi. Sasa wewe mtu anakuja anataka kukufanyia jambo zuri, unaanza unajua hiki kiwanja cha CCM. Kwanza tuangalizane usoni. Wewe neema inataka kupita, wewe shida yako nini? Hasa mwenyekiti, tumechelewa. Nasema tena, nimelisema juzi, nasema tena, AFCON inakuja. Mimi nimeshaongea na watu wangu wa TFF. Nimeshaongea na Waziri Damas Ndumbaro wakati huo. Tulikubaliana kwamba tunafanya marekebisho CCM Jamhuri. Tunafanya marekebisho. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu, katika mikoa ambayo miji ambayo imejaliwa nuru ya kuleta timu kubwa, ya kwanza Morogoro. Na tukitengeneza facility zetu, nimewaambia juzi watu wa jana, nimewaambia watu wa Morogoro jiji, tukitengeneza facility, timu kubwa za Afrika yoyote katika hizo zinazokuja lazima itakuja kukaa Morogoro. Sasa nakuulizeni nyinyi, hivi nyinyi mnajua kwa mfano ikija timu kama Misri kuja kukaa Morogoro inakuja kukaa siku ngapi kwenye mashindano ya AFCON? Ikitaka kucheza Dar es Salaam inakwenda na treni, ikitaka tena treni na kodi yenyewe, wanakimbiza Dar es Salaam, wanacheza mpira, wakimaliza wanarudishwa Morogoro, wanalala. Wanakwenda Dodoma wanacheza, wanalala. Wakitaka kwenda Arusha wanakimbizwa na treni Dodoma, wanapanda ndege ya kokodi wanacheza Arusha. Na kwa sababu AFCON ni michezo ya Kenya na Tanzania, wanakwenda Nairobi wanacheza, wanarudi Dodoma, treni inawaleta Morogoro. Ndugu zanguni, I tell you, football politics, football economics. Wakija mtu treni timu ya Misri, yule Mohamed Salah yule mnavyomuona anatembea na watu si chini ya 100. Waandishi, nani, madaktari, yani kila mtu anataka kujua huyu Mohamed Salah maana tangaza na Morogoro forever. Nimeshawaambia wa ndugu zangu, nilisema miaka, jamani, tuanze kujiandaa. Sisi tunaweza tukawa na mkoa wa mazoezi ni mzuri kuliko mkoa wa mechi, kwa sababu wale wakija, anafika hapa anakaa, anaamua mwezi mzima wanakaa Morogoro tu. Mungu akupe nini? Waje Senegal hapa akina Sadio Mane, wakina nani, wakina nani.
Na taarifa za mjini tayari zimeshasema Mohamed Salah anamaliza contract yake pale Liverpool, anataka kurudi Afrika kucheza mpira. Ameangalia timu za Afrika, ameona mimi nataka kucheza Simba Sports Club. Siniangalie kwa jicho ile, na mimi nimesikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na mwenyekiti wa Mvomero. Please, please, please. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya mkoa iko tayari kufanya kazi na sekretariat ya chama, na ni maelekezo yangu tuiangalie hii kama ni fursa mabilioni, tuanze kuifanyia kazi nao. Na naomba nikwambieni mpaka dakika hii vile viti vya uwanja wa Taifa vinagawiwa nchi nzima, sisi tumepewa viti 6,500 kwa ajili ya Jamhuri. Pale tunachokomba sasa hivi ni majani, majani yake bado ni ya kienyeji na ule udongo ni wa zamani sana, lakini pia na changing room na conference rooms. Kwa hiyo tumeangalia pale namna ya kufanya wapi hapa Mkwakwani alishakuja mwekezaji anabadilisha ile jukwaa kubwa, anaweka conference room na vitu na changing rooms pale. We can do the same, tunaweza tukafanya hivyo. Haitusaidii kwamba hatuna timu ya ligi kuu. Kwa hiyo Mtibwa imetoka imerudi, lakini Mtibwa yenyewe inafikiria ita focus Manungu, lakini bado uwanja wetu katika hii hali ambayo Mkapa ikifungwa, uwanja next sio uwanja wa Uhuru, uwanja wa next utakuwa uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo kama ni michezo ya Taifa Stars na nini na nini, anything, ikionekana hii mechi inahitaji watu 20,000 ije Jamhuri, watu 60,000 iende kwa Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba hili ni jambo, fursa ni kubwa sana na ni kitega uchumi cha Chama cha Mapinduzi. Asikwambieni mtu yoyote kuhusu mambo mengine yote ya kipuuzi. Tukienda kwenye majadiliano, ule ni uwanja unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, yes, lakini kwa Chama cha Mapinduzi ni swala la biashara kama biashara nyingine yoyote. Kwa hiyo asituambie mtu kwamba hawezi kufanya uwekezaji na Chama cha Mapinduzi. Why? Why? Kama Chama cha Mapinduzi, na nawaambia ndugu zanguni, kama mna leseni zenu za madini na nini huko kwenye halmashauri zenu na wilaya zenu, ingieni ubia na watu, zalisheni nani. Chama cha Mapinduzi, ingieni, tafuteni rasilimali huko. Serikali nipo mimi.